بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. باب اليقين والتوكل. Leo biidhnillahi taala tunatarajia kuhitimisha mlango huu na vile vile kuanza mlango unaofuata. Mlango ambao tunaumalizia ni mlango unaozungumzia yaqini na kumtegemea Allah azza wa jalla. Tunaanza na hadithi ya 9 kwenye mlango ambayo ni hadithi ya 82 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala an ummi almu'minina Ummi Salamata wasmuha Hindu bintu Abi Umayya Hudhaifa al-Makhzumiyya radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana idha kharaja min baytihi qala bismillah tawakkaltu ala Allah Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udhlama aw ajhala aw yujhala alayya. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawud والترمذي وغيرهما بأسانيد صحيحة. قال الترمذي حديث حسن صحيح وهذا لفظ أبي داود. Hadithi hii ameipokea Abu Daud kwenye kitabu al-Adab, babu ma yaqulu idha kharaja min baitihi, hadithi nambari 5094, na ameipokea Imam Tirmidhi kwenye kitabu ad-Da'awat hadithi nambari 3427, na ameipokea Ibn Majah kwenye kitabu ad-Du'a babu ma yad'u bihi idha kharaja min baitihi hadithi nambari 3884, na ameipokea vile vile al-Imam an-Nasa'i kwenye kitabu al-Isti'adha babu al-isti'adhati min ad-dalal hadithi nambari 5486. Amepokea vile vile al-Imam Ahmad kwenye Musnad, na amesema al-Imam at-Tirmidhi hasanun sahih, na hadithi hii ameisahihisha al-Sheikh al-Albani kama ilivyo kwenye Sahihi al-Jami' hadithi nambari 4708. Hadithi inasimuliwa na Ummul Mu'minin, mama yetu huyu mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ni Ummu Salama. Jina lake ni Hindu bintu Abi Umayya Hudhaifa al-Makhzumiyya, kutoka kwenye kabila la Banu Makhzum. Radiyallahu anha, Allah amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Ummu Salama kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana idha kharaja min baitihi qal, alikuwa anapotoka nyumbani kwake anasema haya maneno, dhikr ya kutoka kwenye nyumba. Bismillahi, abda'u al-khuruj bismillah, naanza kwa jina la Allah. Bismillah, naanza kwa jina la Allah. Tawakkaltu ala Allah, ili hali nimemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, namtegemea Allah katika hili ambalo nakusudia kulifanya huko nje. Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah katika kila kitu, yeye ndiye ananitosha na ndiye atakayenikinga. Allahumma, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, an adilla, kutokana na kupotea. Najilinda ewe Allah nisipotee katika nafsi yangu, na wewe ndiye ambaye utanilinda. Au udalla, au nikapotoshwa na yoyote, nisipotee mimi mwenyewe binafsi wala nisipotoshwe na mwingine yoyote. Isiwe sababu ya kupotea inatoka kwangu, wala isiwe sababu ya kupotea inatoka kwa mwingine. Yani Allah nakulinda nisipotee kwa namna yoyote, kwa sababu ambayo ni binafsi au iwe sababu inayotoka kwa mwingine. Kwa yote haya na kulinda ya Allah nisipotee.
Au azilla au uzalla, kama vile ambavyo najilinda kwako nisikosee, au uzalla au kukoseshwa. Najilinda kwako nisikosee kwa sababu zangu binafsi, na najilinda kwako nisikosee kwa kutengenezewa sababu za kukosea na mwingine. Au adhlima au udhlama, najilinda kwako vile vile nisimdhulumu mwingine, au udhlama au nisidhulumiwe na mwingine. Adhlima yani adhlima ghairi, najilinda kwako ya Allah nisimdhulumu mtu mwingine, kama ambavyo najilinda kwako mimi pia nisidhulumiwe na mwingine. Kwa hiyo najilinda kwako nisifanye dhulma, vile vile nisifanyiwe dhulma. La tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu wala msidhulumiwe. Qala au ajhala au yujhala alayya, kama ambavyo najilinda kwako ya Allah, au ujhala, nisiwe mpumbavu au yujhala alayya, na vile vile nisifanyiwe upumbavu na mwingine. Mimi nisiwe mpumbavu, nisimfanyie mtu uadui, wala nisifanyiwe upumbavu na mwingine, nisifanyiwe ubaya na mwingine, nisifanyiwe uadui na mwingine. Dua hii ni dua adhim ambayo imebeba mambo mazito mja anayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge nayo pale ambapo anatoka kwenye nyumba yake. Na hii ni kuonyesha kwamba huyu ambaye anaiomba dua hii la shaka anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila lake. Kama ni dhulma, ya Allah nisidhulumu wala nisidhulumiwe. Kama ni kupotea, nisipotee mimi wala nisipotezwe na mwingine, wala nisimpoteze mwingine. Kwa hiyo anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na kila aina ya shari, na hii ndiyo kilele cha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuegemeza mambo yako kwa ukamilifu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vile vile katika yale tunayojifunza ni kwamba dua hii ni miongoni mwa dua ambazo mtu anaweza kuzisoma wakati anatoka nyumbani kwake. Ni dua ambayo imebeba vitu adhim. Bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Dua fupi lakini habari zake ni adhim. Kisha akasema Shekhi, hadithun sahihun, hadithi hii ni sahihi kama tulivyoona kwenye at-takhrij. Rawahu Abu Dawud, amepokea Abu Dawud, wa Tirmidhi, na amepokea al-Imam at-Tirmidhi wa ghayruhuma, pamoja na wengine ambao tumewataja kabisa mwanzo wa takhrij, kama vile kina Ibn Majah na al-Imam an-Nasa'i wal-Imam Ahmad, Allah warahamu wote. Biasanida sahiha, tena kwa isnadi zilizo sahihi, kwa mtiririko wa wapokezi uliopangika kwa namna sahihi, wenye watu sahihi. Qala at-Tirmidhi, kisha baada ya hapo amesema al-Imam at-Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni nzuri na hadithi hii ni sahihi. Wa hadha lafdhu Abi Dawud, lakini lafdhi hii iliyotajwa hapa ni lafdhi ambayo iko kwenye kitabu cha Abu Dawud. Huenda wengine wameielezea hadithi hii kwa maneno ambayo yanaachana kidogo na haya ya Abu Dawud, ndio maana akasema wa hadha lafdhu Abi Dawud. Alhadithu alashir, hadithi ya 10. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man qala, yani idha kharaja min baytihi, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqit wa tanaha anhu shaytan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi والنسائي وغيرهم. وقال الترمذي حديث حسن. زاد أبو داود فيقول يعني الشيطان لشيطان آخر، كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي. Hadithi hii ameipokea Abu Dawud kwenye kitabu al-Adab, babu ma yaqulu idha kharaja min baitihi, hadithi nambari 595, na ameipokea al-Imam at-Tirmidhi kwenye kitabu ad-Da'awat, Babu ma jaa ma yaqulu idha kharaja min baiti, hadithi nambari 3426. Kisha akasema al-Imam at-Tirmidhi hasanun sahihun gharibun, na Sheikh al-Albani kwenye Sahihi al-Jami' ameisahihisha hadithi hii kwa nambari 6419. Inasimuliwa hadithi hii na Anas radhiyallahu anhu. Na Anas ibn Malik ni katika masahaba aliyomhudumia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zamanan tawilan, muda mrefu, takriban miaka 10. Kwa hiyo ana siri nyingi mno za maadili na tabia nzuri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye muamala. Lakini vile vile ametukusanyia mafunzo mingi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qal, amesema Anas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, man qala, yoyote atakayesema, yani idha kharaja min baitihi, kwa maana wakati anatoka nyumbani kwake. Na hapa ni nyumbani, inawezekana pakawa nyumbani kwako, inawezekana pakawa kwa jirani yako, inawezekana labda umelala gesti ndio unatoka asubuhi. Kwa hiyo haya hayasemwi tu unapotoka nyumbani kwako, kwa maana pale kwako, nyumba yoyote iwe yako ama isiwe yako, madamu ni nyumba ya makazi. Sababu dua hii ni tofauti na dua inayosomwa wakati mtu anatoka msikitini. Man qala, yoyote atakayesema, yani idha kharaja min baitihi, pale anapotoka nyumbani kwake akasema maneno haya, bismillahi tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Allah nimemtegemea Allah, wala haula wala quwwata illa billah, hakuna hila wala hakuna nguvu isipokuwa kwa Allah. Mimi sina nguvu isipokuwa kwa kumtegemea Allah, na sina namna isipokuwa kwa kumtegemea Allah. Bas dua imeisha. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, full stop. Yuqalu lahu, ataambiwa mtu huyu ambaye ataomba dua hii, hudita, umeongozwa, Allah amekupa hidayah kwa dua hii uliyoisoma. Wakufita, na umetoshelezwa. Wauqita, na umekingwa. Allah amekutosheleza na shari za viumbe na amekukinga na shari za waja. Qala watanaha anhu shaytan, na shaytani anamwepuka mtu huyo. Shetani anakaa naye mbali, mashaallah. Kama shetani anakukimbia, basi dua hii habari zake ni habari nzito. Na shetani huwa anataka aongozane na mwanadamu hivi. Ukitoka anatembea na wewe, ukiingia ndani anataka aingie na wewe, ukila anataka ale na wewe, ukilala anataka mlale kitanda kimoja pia. Kwa hiyo ndio maana tumefundishwa adhkari kwa kila hatua tunayoifanya. Miongoni mwa faida ni kumkimbiza huyu shetani. Tunaijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyoeleza kwamba mmoja wenu anapoingia ndani ya nyumba yake akaacha kusoma dua ya kuingia ndani ya nyumba, shetani anaingia naye. Unapofika wakati wa kula akaacha kusoma dua ya kula, shetani anakula naye. Kisha anawaambia wenzake, vibwengo wenzake ambao anao katika hiyo nyumba, maana haingii mmoja huwa. Kuna kishazi kinaingia kwa nyumba yako, hata kama geto ndogo, mtabanana umo umo, anta la tash'ur. Kwa hiyo shetani anawaambia mashetani wenzake, adraktumul mabita wal asha. Wakishaingia tu wanasema leo mmepata mahala pa kulala. Alafu ukifika wakati wa kula hujasoma dua, anawaambia adraktumul mabita wal asha, leo chakula mtakula hapa hapa na kulala pia mtalala hapa hapa. Kwa hiyo huku nje mashaitani wanatuvizia na wataka waingie na sisi mpaka majumbani mwetu. Tunawakimbizaje? Tunawatimuaje? Bihadhihi al-adhkar almashru'a, kwa kusoma hizi nyiradi ambazo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana hapa katika faida za kusoma dua hii wakati unatoka nyumbani kwako, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, watanaha anhu shaytan, shaytani anamkimbia huyo mtu.
Tayib, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, ameipokea Abu Dawud na Tirmidhi wa Nasa'i wa ghairuhum, na Imamu An-Nasa'i pamoja na wengine. Waqala At-Tirmidhi hadithun hasanun, At-Tirmidhi ameihukumu hadithi hii kuwa ni hadithi nzuri. Zada Abu Dawud, katika riwaya ya Abu Dawud yeye ameongezea fayaqulu, atasema, yani shaitan, Shaitan atasema li shaitanin akhar, kumwambia shetani mwingine, sababu atakuwa wanashangaana, kwa nini tunamkimbia huyu mtu, kama alivyokuwa anamkimbia Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kana idha salaka fajjan salaka ash-shaytanu fajjan akhar, yani mashetani walikuwa kama vile wanadaiwa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Unajua mtu unayemdai alafu anakudanganya hataki kulipa, ukipita njia hii na yeye anakuja anabadilisha njia kama kuna uwezekano, kama hakuna atatamani hata ardhi ipasuke aingie. Kwa hiyo sheitan walikuwa wanapomuona Umar ibn al-Khattab kama vile wamemuona mtu ambaye anawadai. Kana idha salaka fajjan salaka ash-shaytanu fajjan akhar. Umar akipita njia basi sheitan hapiti njia hiyo. Kwa hiyo hata huyu ambaye anasoma hii dua sheitani anamkimbia. Alafu watakuwa wanaambiana, sheitani anamuuliza sheitani mwingine, kwa nini huyu tunamkimbia? Huyu anayejibu atasema hivi, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, utawezaje kumfikia mtu ambaye ameongozwa, ametoshelezwa, lakini vile vile amekingwa? Huyu hatuna namna ya kumfikia, yuko kwenye himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia maneno haya mafupi, lakini katika jaza yake adhim ni Allah kukulinda na shari za sheitan, adui ambaye Allah anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sheitani huna namna ya kupambana naye, labda kwa silaha, utamshika matai, umtie vibao, utampata wapi? Kweli lishatokea kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alidhihirishiwa sheitan akamshika matai akiwa ndani ya swala, alimkusanya hapa, akamzuia vizuri mpaka akatoa ulimi. Huu ulimi ukagusa mkono wa Mtume, katiwa roba huku, katoa ulimi mpaka Mtume akahisi baridi ya ulimi wa sheitani kwenye kiganja chake. Na ilikuwa nia yake aendelee kumshika matai mpaka baada ya swala. Waislamu walikuwa wanaona tu Mtume kanyosha mkono hivi kakamata kitu, lakini wao hawaoni kitu. Lakini baadaye akamwachia. Alivyoachiwa mitini. Baada sala masahaba wanamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tuliona kama vile kuna pirika pirika, kulikuwa na nini? Sema kibwengo mmoja alikuja hapa hata kuniharibia swala yangu. Kuna shetani alikuja, anaitwa nani huyu shetani? Khanzab, eh? Nafikiri jina lake ni Khanzab, yule ambaye anasumbua watu kwenye sala, kama sijalisahau jina lake. Kwa hiyo alipokuja mimi nikamshika matai, na ilikuwa nia yangu baada ya sala nimfunge kwenye kiguzo kimoja cha msikiti hapa, watu wamuone, ikiwezekana wamtie hata bakora. Lakini nilivyokumbuka dua ya Nabiiullah Suleiman, Rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, ewe Allah nipe ufalme ambao hutompa yoyote baada yangu. Nilivyoikumbuka dua hii, na katika yale aliyopewa Suleiman kwenye ufalme wake ni uwezo wa kuwatumia majini, anawaamrisha vile anavyotaka. Kwa hiyo nikaona na mimi huyu kumtia nguvuni, kumfunga hapa, kama vile nimechukua sehemu katika ufalme wa Suleiman. Kwa hiyo nikamwacha akaenda zake. Kwa hiyo Mtume kamuona sheitan, na inawezekana na wewe ukamuona, lakini kwa nadra mno, isipokuwa kiasli huyu kiumbe huwa haonekani. Sasa kupigana vita na adui ambaye humuoni inataka maarifa ya ziada. Maarifa hayo ni kama hizi dua tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kwenye dua nyingi Mtume katuweka wazi kwamba unaposoma dua hii sheitani wewe mbali na wewe. Yani mfano wakati wa kulala unaambiwa ukisoma 1 2 3 kafatahu, mathalan man qaraa al-ayatayn al-akhiratayn min surati al-Baqara kafatahu, atakayesoma aya mbili za mwisho katika suratul Baqara usiku huo zitamtosheleza kuwa ni kinga na shari ya sheitani. Na sisi adui yetu mkubwa ni sheitani, eh? Adui yetu mkubwa ni sheitani. Hayo wengine wanaonekana, inawezekana ukajificha ukajibanza akapita asikuone, lakini sheitani wajibanza wapi huyo asikuone? Na kila sehemu yuko na wewe. Kwa hiyo uzio ambao unaweza kumwekea ni ule uzio wa kusoma ad-dua. Kwa hiyo hadithi katika faida zake inatuhimiza kusoma ad-dua, lakini dua hii vile vile Imebeba ndani yake maana ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika faida za dua za aina hii ni mtu kupata hidaya, hifadhi na kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kukingwa na shari za shetani. Albabu thamin, mlango wa nane, babu listiqama, ni mlango unaozungumzia alistiqama. Kwenye mlango huu angalau tuparaze paraze hizi aya, alafu hadithi zake biidhnil bari tutakuja kuzisoma katika majlisi ya kesho insha Allah taala, kama muda hautaturuhusu. Babu listiqama, mlango unaozungumzia alistiqama. Istiqama Waswahili wanasema kunyooka. Alistiqama maanahu kunyooka, lakini alistiqama ni kuthibiti mwanadamu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri za Allah na kuepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu katika hali hiyo, akilifanya hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya alistiqama, kuthibiti katika kutekeleza sheria za Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuyafanya ambayo mtu anatakiwa ayafanye ala sabili dawam, na kuyaacha yale yote anayotakiwa kuyaacha vile vile ala sabili dawam, na mtu anatakiwa adumu na hali hii. Hii ndiyo istiqama. Tayib, kama ilivyo kawaida ya Imam An-Nawawi anafungua mlango kwa kutaja baadhi ya aya zenye mnasaba na mlango huo. Qala Allah Ta'ala fastaqim kama umirt, Suratu Hud. Wa qala Ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. فصلت. وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. الأحقاف. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zinazungumzia na kuhimiza al-istiqama. Al-ayatul ula katika suratu Hud aya nambari 112. Na suratu Hud ni katika sura zilizomtia mvi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa habari nzito zilizobebwa na sura hizo. Imepokewa kwamba Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, pamoja na kuwa hii hadithi ina vijimaneno maneno, kwa alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, araka shibt, naona una mvi. Na Bwana Mtume alikuwa na mvi kidogo, yani zinazompendezesha zaidi. Na mvi in general, mvi ni heshima, mvi ni heshima, wala mvi si aibu. Na wanasema mtu wa kwanza katika historia iliyotunzwa kumea mvi alikuwa ni Nabiiullah Ibrahim. Nabiiullah Ibrahim yeye amefanya vitu vingi akiwa wa kwanza wa kwanza. Yeye ni wa kwanza kutahiriwa pia. Sema wakati anatahiriwa alikuwa takriban na miaka 80. Wengine wanasema alikuwa na miaka 120, yani alikuwa mtu mzima ndo ametahiriwa. Na Allah alipomwamrisha ajitahiri, kabla hajaambiwa atumie kitu gani, yeye akatafuta shoka akajitahiri. Shoka, shoka. Chukua shoka. Akapata machungu makali sana. Ambia Allah, umeniamrisha ibada hii nzito namna hii. Akaambia wewe umetumia shoka kabla sijakwambia utumie shoka. Inawezekana kungekuwa na kitu kingine kikakupunguzia machungu, lakini madamu umetumia shoka la basi. Alqadum. Wengine wakasema hili jina sio jina la shoka, ni jina la mji, lakini sahih kwamba hiyo Qadum ni shoka, kweli alitumia shoka. Kwa hiyo ndiye wa kwanza kujitahiri na ndiye wa kwanza kukirimu wageni. Halataka hadithu dhaifi Ibrahim al-Mukramin, na ndiye wa kwanza kufanyaje? Kumea mvi. Alipoziona akasema ya Allah, hii nini? Akaambiwa hii heshima. Akasema ya Allah, naomba nizidishie heshima. Kama mvi ni heshima, Allahumma zidni waqara, naomba nizidishie heshima. Lakini inafaa shar'an mtu kubadilisha rangi ya mvi bila ya kuirudisha kwenye rangi yake nyeusi. Ndio maana kwa yule mwenye mvi, kama ni kwenye ndevu au kwenye nywele za kichwa, inafaa kupaka hina.
Na unapopaka hina huwa zinazobadilika ni zile nyeupe, nyeusi zinabaki vile vile, si ndio Sheikh Zuberi? Kwa hiyo unaweza ukapaka hina, ina maana nywele zitakuwa na rangi nyekundu baada ya hapo, na kama ni ndevu pia zitakuwa na rangi nyekundu. Hii inafaa kisheria. Rangi isiyofaa ni rangi nyeusi. Baba yake Abu Bakar Siddiq, mzee Abu Quhafa, anaitwa mzee Uthman, lakini almaarufu Abu Quhafa radhiallahu anhu, aliposlimu na kudhihirisha Uislamu wake alikuwa mtu mzima sana, nywele zake zimekuwa nyeupe yani mpaka zimepitiliza. Bwana Mtume akasema, badilisheni rangi ya nywele za huyu mzee, lakini msitumie rangi nyeusi. Kwa hiyo suratu Hud hii ilimtia mvi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa na Abu Bakar, araka shibta? Qala shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonitia mvi ni suratu Hud na dadize. Suratu Hud na dadize, kina suratul Waqi'a, kina suratul Mursalat, kina Amma yatasaalun na idha shamsu kuwirat. Hawa ndiye dadize Hud eh? Alwaqi'a, idha waqa'at alwaqi'a, suratul Mursalat na Amma yatasaalun na idha shamsu kuwirat. Sura hizi zimebeba habari nzito zinazohusiana na yaum alqiyama. Kwa hiyo zimemtia mawazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka akamea mvi, masha Allah. Fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Haya anaambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini na sisi umma wake vile vile tunaingia. Fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Waqala ta'ala, na Allah amesema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliotangaza imani yao kwa kusema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika imani hiyo, hawakuwa wanayumbishwa yumbishwa, wakawa mara leo waumini, kesho wamekufuru, kesho kutwa wameamini, mtondogoo wamekufuru. La, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra, hawakuingia kwenye kundi hilo, bali wametangaza iman thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo juu ya imani hiyo. Ma huwa jazaohum? Tatanazzalu alaihimul malaika, watashukiwa na malaika, malaika mwingine baada ya mwingine, wanateremkiwa na malaika vile vipindi vya shida kwa ajili ya kufarijiwa, ikiwemo wakati wa kutolewa roho. Lakini hata kabla ya wakati huo wanaweza wakateremkiwa na malaika, kama malaika vile walivyoteremka kuwasapoti Waislamu katika vita vya Badr. Alaysa kadhalika? Tatanazzalu alaihim almalaika, watateremkiwa na malaika, alla takhafu wala tahzanu. Malaika wanawapa bishara kwamba jamani, msiogope wala msihuzunike. Msiogope kwa maisha ya baadaye, kama mtakufa mtakutana na kheri, wala msihuzunike kwa haya mataa ya dunia ambayo mtayaacha, kwani haya yote ni qalili inda Allah. Qul mata'u dunya qalili yani. Qala abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na tunawapeni bishara kwa pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Haya wanaambiwa wakati wanatolewa roho, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio marafiki zenu, sisi ndio wenzenu katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Ndio maana malaika wanaingia peponi kuwasalimia ahlul janna, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum. Malaika wanawasalimia ahlul janna na ahlul janna wataitikia salamu. Na hata abuna Adam alipoingizwa peponi, mtu wa kwanza kumsalimia ama kiumbe wa kwanza kumsalimia walikuwa ni kina nani? Ni malaika. Na hii salamu amejifunza Adam kutoka kwa malaika. Baada ya Allah kumuumba Adam na kumtia peponi, akawaambia malaika, nendeni mkamsalimie yule. Hapo Adam hajui salamu nini, ndio Allah anamfundisha malaika wakamsalimia assalamu alaikum. Adam akaitikia assalamu alaikum wa rahmatullah, akazidisha wa rahmatullah. Kisha Allah akamwambia hii ndio salamu yako wewe pamoja na kizazi chako. Kwa hiyo kumbe malaika walishasalimia hapo kabla, lakini wataendelea kuwasalimia ahlul janna, na malaika watakuwa ndio marafiki wa ahlul janna. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, na ndani ya pepo mtapata kila ambacho mnatamani. Ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, mtapata vitu ambavyo nafsi zenu zinapenda na macho yakitazama yanaburudika. Kila kitu peponi ni kizuri.
Kama ni chakuliwa ni kizuri, kama cha kutazamwa pia ni kizuri. Masha Allah. Ina maana wakazi wa peponi ni wazuri, usiulize. Vitu vya peponi ni vizuri, usipime. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Tembea duniani utakapotembea, kama utaingia peponi, Allah atujalie miongoni mwao, utakutana na vitu ambavyo hujawahi kuona duniani. Kweli kuna vitu vina majina kama haya duniani, eh? Lakini ladha ni tofauti. Fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Kuna matunda makomamanga yapo kule peponi, lakini sio haya makomamanga ya uswahilini haya. Mara nyingine unalila chungu, halijaiva vizuri, yale makomamanga yana viwango. Kwa kila ambacho mtu atatamani peponi anapata. Na kule watu hawatamani vitu vya ajabu ajabu, eh? Sababu kabla ya kuingia peponi watu wanapigwa msasa, kila mtu anakaa sawa. Kwa hiyo unachotamani kule ina maana ni kitu kinachofaa, kitu kizuri. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata ndani ya pepo kila mnachoagiza. Sababu kila anaingia peponi yeye ni boss automatic, yani ukiandikwa wewe min ahli aljanna, basi una wahudumu kule, mchuchungi wa wahudumu. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura, mpaka wahudumu wa peponi wazuri kushinda maelezo. Siku hizi watu wakitafuta wahudumu, kama wanapokuwa wakike ambaye atafute mbaya mbaya, asiyakaribu ndoa, tafute maza mtu mzima. Na kweli watu wanafanya hivyo, ijapokuwa hakuna binadamu mbaya, lakini peponi masha Allah, mpaka wahudumu yani matawi. Nuzulan min ghafurir rahim, haya ni mashukio yaliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Nuzulan min ghafurir rahim, hii ni ikramu, mashukio, mapokezi haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapokea ahlul khair na ahlul istiqama. Waqala ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema kuwa Mola wetu mlezi ni Allah kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na uoga wala hawatohuzunika. Ulaika ashabul janna, kwa nini? Kwa kuwa hao ni wakazi wa peponi, khalidina fiha, watakaa humo milele, jazaan bima kanu ya'malun, na haya ni malipo kwa yale waliokuwa wanayafanya katika hii dunia, ikiwemo kuwa na istiqama. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha kwamba alistiqama ni matlabun adhim, ni jambo adhim, kama ambavyo jazaa yake vile vile ni adhim. Leo tukomee hapa biidhnil bari. Kesho insha Allah taala tutaanza na hadithi mbili tatu ambazo Sheikh amezitaja katika mlango huu, na ametaja hadithi kalili mno. Kwa hiyo kesho insha Allah taala tutaanza na hadithi hizo biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.